Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Simba Pro? Mimi ni Innocent Moshi, mtangazaji wako na mwana wa michezo wako, ukipenda waweza kuniita Ball Boy. Nipo na Heavyweight Dullah. Leo tunakwenda kukuletea uchambuzi yakinifu, uchambuzi uliokwenda shule. Tutakwenda kuchambua kupitia takwimu za magolikipa wawili wanaocheza katika ligi kuu ya NBC. Hapa tunakwenda kumzungumzia Moussa Pinpin Camara, golikipa wa Simba Sports Club, na Djigui Diarra, golikipa wa Young Africans. Pia tunakwenda kuzungumzia kuhusu utaratibu wa kujiunga na group letu la WhatsApp. Huo utaratibu utatolewa na Bwana Dullah hapo baadaye. Dullah, karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Heavyweight Dullah, jitu la miraba
Yeah, yani miraba minne kwenye kuchambua soka na kuuona mpira.
kwenye
Yeah.
uchambuzi wa soka.
Yeah, kabisa.
Na imani uko vizuri.
Ah, niko salama salmini kabisa.
Leo tuna Djigui Diarra, screen protector, lakini pia tuna Moussa Pinpin Camara, Spiderman.
Yeah. Ah, of course ni magolikipa wazuri, lakini kabla awali hapo umeniambia kuhusiana na group, au sio?
Ndio.
Okay, hii ni kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club, kwamba kwa wale ambao wanahitaji kuwa kwenye group letu la mashabiki wa Simba, cha kufanya ni kutuma ujumbe kwa namba, kutuma ujumbe, wasipige, watume ujumbe kwa namba 06 26 62 96 44.
Ndio. 06 26 62 96 44.
Of course wakishatuma message wa relax, baadaye tapitia, nikikuta message zao nitawapa utaratibu jinsi gani ya kuweza kuungwa kwenye group. Of course ni jambo rahisi tu. Unajua kuna watu wengine wanapiga, bana Simba inacheza lini? Ah, no, hiyo sio kazi ya hiyo namba. Hii namba nimeweka kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kuungwa kwenye group tu. Kwa hiyo mambo mengine na discussions zingine za team tutazipata kwenye group letu. Hata hii mada ya Djigui Diarra na Moussa Pinpin Camara goalkeeper heavyweight kama mimi Spiderman, imetokea kwenye group.
Spiderman.
Kuna mtu aliuliza, nikaona anyway ngoja tupite nao uchambuzi kwa sababu hichi ni kipindi ambacho tunafanya valuation ya kikosi. Yeah, kwa hiyo nafikiri labda unataka nigusie kwenye engo gani, kwa sababu kila mmoja na historia yake kwenye maisha yake ya soka. Djigui Diarra amecheza katika kikosi cha Stade Malien, amelelewa pale toka akiwa na umri wa miaka 15, amecheza katika kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 19, umenielewa. Na huyu goalkeeper Moussa Camara yeye amecheza katika vilabu viwili nchini Guinea, Milo FC pamoja na Horoya AC, na ana mabalaa yake vile vile.
Alright.
Kwa hiyo inategemea tu mtu anataka kwenye engo gani, au sio?
Hatari. Ya. Naomba twende haraka haraka na taratibu, tupite eneo moja baada ya jingine, tuone strengths za magolikipa hawa, wana clean sheet ngapi, mipira ya kutokea ni mingapi, maana staili yao ya uchezaji inafanana.
Yeah. Yeah, of course unajua lazima tuwe wawazi. Unajua Moussa Camara bado ndo kwanza ameingia. Umeelewa? Ndo kwanza ameingia, amecheza dhidi ya APR, amecheza dhidi ya Yanga, amecheza dhidi ya Coastal Union, amecheza dhidi ya Tabora, umeelewa? Bado hana mechi nyingi sana, lakini katika michezo ambayo amecheza kuna vitu vingi sana ameweza kuvionyesha, umeelewa?
Yeah.
Lakini unajua mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua huyu kwa upande wangu mimi naona kabisa huyu Moussa Camara ni goalkeeper mzuri. Unajua mtu akiwa anakuambia kwamba huyu goalkeeper mzuri au huyu mchezaji fulani mzuri kuliko huyu, jambo la kwanza kabisa unatakiwa uwe na facts na statistics zake na facts zake, huyu amefanya hivi, amefanya hivi, alivyokuwa hapa kafanya.
Statistics zake
Ndio kitu ambacho kinakubeba wewe kuonyesha kwamba hichi kitu wewe unakiongelea ukiwa unakijua. Umeelewa? Kwa sababu nakwambia kitu kimoja, unajua Djigui Diarra amecheza Stade Malien, lakini naweza nikasema mafanikio yake makubwa zaidi kwenye historia yake ya soka ameyapata akiwa katika kikosi cha Yanga.
cha Dar es Salaam Young Africans.
Lakini alivyokuwa Stade Malien, umeelewa, toka mwaka 2012 alipofanya debut yake kwenye senior level baada ya kupandishwa kutokea kikosi cha vijana. Maana yake no, amepandishwa toka 2014 kwa sababu alicheza under 20, under 19, amecheza kuja kucheza senior nafikiri mwaka 2014. Sasa katika kupandishwa kwake yeye, umeelewa, hii timu ya Stade Malien imefanikiwa kutoa mataji kadhaa. Ina maana imekuwa qualified kuingia kwenye michuano ya CAF Champions League. Unajua Djigui Diarra akiwa na Stade Malien hajawahi kushiriki michuano ya CAF Champions League. Lakini alifanya debut yake mwaka 2015 katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2015.
Of course mwaka 2015 hiyo ilikuwa ni mara ya 4 kwa timu hiyo kuweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Unajua mtu mwingine anaweza kusema labda ilikuwa msimu wao wa kwanza Stade Malien ndio maana haikufanya vizuri. Of course waliwatoa Vita Club kwa aggregate ya mabao 3 kwa 4 kwa 3.
4-3.
4-3.
Yeah.
Kwa hiyo walivyo qualify kwenye group stage, Djigui Diarra ndio ilikuwa debut yake kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwenye knockout stage, yani kwenye group stage. Amefanikiwa kuwa na clean sheet moja katika michezo 6 ya hatua ya makundi. Ina maana yeye peke yake ameisaidia ile timu kudrop kwenye swala zima la kuruhusu mabao. Kwa sababu gani? Msimu ambao wali qualify mwaka 2009 kwenye group stage, Stade Malien walikuwa na clean sheet 4. Ina maana baada ya yeye sasa kuja mechi zake za mwanzo tu timu imekuja
Imedrop, imeruhusu mabao.
imeruhusu mabao katika michezo mitano ya group stage kati ya michezo 6. Si unanielewa?
Ndio.
Lakini ukiachana na hivyo pia huyu Djigui Diarra mwaka 2020 of course 21 22 wakati ndo anatua msimu wake wa kwanza wa Yanga. Umeelewa? Aliondoshwa na kwenye klabu bingwa barani Afrika na klabu ya Rivers United, sorry, Rivers United ya nchini Nigeria.
Rivers United
Hatua ya preliminary wanaita, mwanzoni tu akatolewa.
mwanzoni
Ina maana hata ile nafasi ya kushiriki group stage haikuwepo.
hakuipata,
Ina maana yeye mwanzoni katolewa out.
akawatoa wenzie, akashindwa kutetea
Sasa imagine ndo kipindi kile walikuwa wanalilia wanao wanataka kuwa kama Simba wacheze kwenye group stage na vitu kama hivyo wakubwa, mapema wametolewa.
wawe wakubwa, golikipa anashindwa kuwafikisha.
Sasa umesikia bwana ball boy hapo. Tunarudi kwenye msimu huo huo Moussa Camara sasa akiwa na Horoya, Pin-Pin Camara akiwa na Horoya anaisaidia Horoya kuweza ku qualify kwenye group stage msimu huo huo tena akiwaondosha Stade Malien ambao ni timu ya zamani ya Djigui Diarra.
Pinpin Camara
Umeona hizi level mbili.
tofauti,
Imagine level ya Yanga alafu imagine level ya Horoya. Umeelewa? Yanga inatolewa na timu kama Rivers United ya kina Nelson Okwa, ndo alikuwa star kipindi kile.
ndo superstar anakuja anafika ligi ya Bongo anashindwa kufanya maajabu
Imagine star ni Nelson Okwa. Imagine yani timu ilikuwa ni Dhof bin Hali. Anatolewa, anatupwa kwenye. Alafu tunarudi hapo hapo. Sasa Moussa Pinpin Camara amecheza hatua ya group stage. Umeelewa? Mara 4 akiwa na Horoya. Sio unanielewa vizuri?
na kupata
Mara 4 akiwa na Horoya. 2018 amecheza group stage. 2020 amecheza group stage. 2021 amecheza group stage. 2022 amecheza group stage. Ya hatua ya. Na si hivyo, unajua wao ngombe kitu kimoja. Huyu ana history, umeelewa? Horoya imechukua ubingwa mara 7 mfululizo toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2022, wanatoa taji tu wao wakina Hafia wako chini. Umeelewa? Mara 7 mfululizo yeye akiwepo. Umeelewa? Inakuwa ni record kwa sababu kuna kipindi waliweka record ya kuchukua mara 5 mfululizo. Hii klabu ya Horoya kuna kipindi ishawahi kuchukua mara 5 mfululizo. Of course toka mwaka 1988 mpaka mwaka 1992. Wakaivunja hii rekodi yao ya kuchukua mara 5 mfululizo, wakachukua tena mara 7 mfululizo. Lakini mind you, rekodi ambayo inashikiliwa ya muda mrefu wa mtu kuchukua mara nyingi mfululizo ni Hafia ambaye amechukua mara 9 mfululizo miaka 80 huko. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba Moussa Pinpin Camara ni goalkeeper wa aina yani ni mchezaji ambaye anaweza akasema ana ceiling potential kwa sababu bado ni mdogo, ana miaka 25, huwezi kucompare na Diarra ambaye amepevuka miaka 28.
wa namna gani?
Lakini vile vile ni goalkeeper ambaye kwa kipindi ambacho yeye anacheza ameonyesha kitu kikubwa, umeelewa? Lakini si hivyo tu, tunakuja kwa Diarra tena. Unajua msimu wa nyuma kabla hakuja Yanga, Stade Malien walifanikiwa kutoa ubingwa, lakini walifanikiwa pia kutoa taji la Mali Cup, ambao ndo kama FA yao ya kule. Ilikuwa ndo edition ya 60 msimu wa 2020-21. Of course walicheza dhidi ya Mbinga, ilikuwa ni April 27 mwaka 2021. Kipindi kile Diarra kwenye fainali waliocheza na Mbinga alikuwa golini yeye, aliruhusu mabao haya matatu.
Matatu
Sio unanipata vizuri? Of course baada ya Mbinga FC kutangulia mabao mawili kwenye ule mchezo, refari aliwapa penalti ya Stade Malien, penalti mbili wachomoe yale magoli mawili.
Penalti hizo zote zikapigwa na Isaka Samaki akafunga. Baadaye dakika 90 plus, kwa sababu alikuja kuongezwa bao la tatu, dakika 90 plus alikuja huyo huyo Isaka Samaki alipiga free kick iliweza kuzalisha bao. Kwa hiyo mechi ikatai kwenye 3-3, walivyoenda kwenye penalty shootout Mbinga, kwa sababu ilikuwa na mayoungsters wengi, lakini vile vile ni timu ambayo ilikuwa isharidhika na kufika fainali kwa sababu ni timu ndogo. 2021-22 ndo msimu unaofuatia anakuja Young Africans, au sio?
Nakuja Young Africans.
Wanachukua ubingwa, wanafika fainali ya kombe la FA. Umeelewa? Ile fainali ya kombe la FA wanapofika wanakutana na Coastal Union. Nafikiri unakumbuka alichokifanya Abdul Suleiman Sopu. Ina maana katika michuano miwili ya kombe la FA akiwa na Stade Malien akiwa na Yanga ameruhusu mabao 6.
Mabao 6 mtawalia.
Hakuna kitu kama hicho. Horoya hajawahi kufanya hivyo. Horoya pia walichukua makombe matatu ya club bingwa ya FA katika
Sopu anachafua ubao siku ile.
anapiga 3 hat-trick.
Hat-trick.
Kijana mdogo. Vipi mpaka tunaulizana screen protector imeharibika?
Shida nini? Imeharibika, imepasuka.
Sasa utafanisana Kamara ambaye hajawahi kufungwa goli 3 kwenye kari yake. Sasa inawezekana vipi? Umeelewa? Kwa sababu katika michuano ambayo wanachukua hawa Horoya, umeelewa, 2021, 2020, 2019 hawajawahi kufika mpaka kwenye hatua ya penalty shootout. Wanashinda, wanashinda, wanashinda mechi zao. Of course mara mwisho wanachukua ile kombe waliwafunga Wakiri ya goli 3-0. Ina maana walishinda kwa clean sheet. Hakuna mambo ya kubebana bebana. Hakuna. Kwa of course mimi kwa upande wangu nafikiri hayo yanajieleza kwamba huyu, umeelewa, ni bora kwa sababu hata alivyokuwa kwao ameisaidia timu kuweza kucheza hatua ya makundi mara 4.
Ni bora.
Huyu mwingine kashindwa kabisa. Umeelewa?
Swala la kizushi. Hapa una Pinpin Camara, hapa una Djigui Diarra. Juzi walivyokuja kucheza ngao ya jamii. Djigui Diarra au Pinpin Camara?
Hapo jibu linajulikana kaka. Jibu linajulikana ndugu yangu, ni Kamara.
Kwa nini sio Djigui Diarra?
Kwa sababu kwanza Kamara ni goalkeeper ambaye ni goalkeeper wa kisasa zaidi naweza nikasema. Of course Diarra alikuwa anasifiwa sijui kufanya touches nyingi per match sijui na nini, umeelewa? Lakini Kamara ni the best kwenye hilo eneo. Umeelewa? Nafikiri watu wanaona jinsi ambavyo anatoka kwenye line yake kusogea kwenye eneo la center back pale, ni kama anatengeneza kitu kama back three hivi na mabeki wa kati, umeelewa? Anapiga mipira mirefu, umeelewa? Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya zile clearance. Of course ana clearance karibu 26 kwenye michuano ya CAF Champions League msimu wa 2020-21. Umeelewa? Na debut labda nikukumbushe katika michuano ambayo Horoya FC wameruhusu mabao machache zaidi katika msimu ambao Horoya waliruhusu mabao machache zaidi kwenye CAF Champions League group stage ni msimu wa 2020-21 ambapo kocha Lamine Ndiaye ndo alimpa full debut huyu. Nikisema full debut na maana yake msimu wake wa kwanza kuaminiwa langoni kama kipa namba 1 kwenye kikosi cha Horoya ilikuwa msimu wa 2020-21, wakaruhusu mabao 4 tu katika mechi 6 za hatua ya makundi, tena katika mechi 2, ina maana clean sheet walikuwa nazo hizi 4.
Nambari moja.
Uwezo ukafananisha na debut ya Djigui Diarra mwaka 2015, aliruhusu mabao katika kila mchezo kasoro mchezo mmoja. Sasa utafananisha vipi? Kwa hiyo ina maana hapa hawa wawili kuna mmoja na ability kubwa kwenye shot stopping yake, yani kufanya saves za hatari na vitu kama hivyo.
Na
Ni anaonekana nani ana uwezo mkubwa wa kufanya saves. Sio, unanielewa?
Simba Day hakupata dakika zote za kucheza, lakini alitoka na usafi ndani yake, clean sheet.
Alicheza of course.
Game na Young Africans alifungwa goli moja.
Alifungwa goli moja.
Game na Coastal Union,
Na ilikuwa ni makosa tu ya kiulinzi ya Simba.
yeah.
Umeelewa? Kwa sababu yeye still bado alifanya saves kadhaa katika ule mchezo ambazo zilikuwarudisha Simba mchezoni.
Game na Coastal Union alitoka na clean sheet.
Game na of course alitoka na clean sheet, tulishinda 1-0.
Lakini Djigui Diarra game na Coastal Union aliokota.
Ametoboka. Aliokota za kutosha. Sasa goli 3, chuma 3 walipigwa kwenye hii ya juzi.
Hii ya juzi kwenye ngao aliokota goli moja.
Aliokota goli moja. Kwenye ngao pia aliokota goli moja.
Na Azam FC Faisal pia akarudisha katikati dakika za mapema.
Kosti tena. Na Faisal alitoboa. Alitoboa. Mapema mno alitoboa. Umeelewa? Mapema mno alitoboa.
Kwa mpaka sasa kwa uwezo walioonyesha, obviously Pinpin Camara ni best.
Pinpin Camara ni kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine. Kwa sababu kwanza Djigui Diarra amejengewa mazoea. Sopu kamfunga mara ngapi? Mabao 5. Imagine mabao 5. Faisal toka kahamia Azam anawaeka tu.
Faisal Salum
Si unanielewa?
back to back.
Back to back. Hakuna kitu kama hicho.
Kibu Dennis Prosper
Kibu D Anaweka tu. Hakuna kitu kama hicho. Sisi hatuwezi tukawa na goalkeeper ambaye anarudiwa tu kuwekwa, alafu na sisi tukaendelea kumwamini tu.
Ana mazoea ya kufungwa na mtu huyo huyo.
Hakuna kitu kama hicho. Na huyu Pinpin Camara mimi nachompendea ni kwamba unajua, ngoja kwa kitu kimoja nikupe story moja ya kuchekesha kidogo. Unajua mwaka 2021 wakati Djigui Diarra anahamia Yanga alifanya majaribio South Africa. Kuna timu moja inaitwa Jomo Cosmos. Fuatilia, waulize waandishi wa South watakwambia.
Ilikuwa ni kama sikumbuki ni ligi ndogo, ilikuwa ni
Of course ilikuwa kwenye championship.
championship.
Yaani ya kule, maana ligi daraja la kwanza ya kule South Africa. Kafeli jamaa.
Kafeli, yani kama uje ufanye majaribio Mtibwa.
Uje kufanya majaribio Kitayose huko au Mtibwa sasa hivi, alafu ufeli sasa ndo nini? Yeye alifeli kule. Baada ya kufeli akaja akacomplain kwamba Joliba wanamfanyia mauzauza.
Akashindwa kuperform.
Joliba ni wapinzani wa Stade Malien. Sio kwa wajadi, lakini kwa sababu baada ya Stade Malien timu ambayo imefanikiwa zaidi kwenye nchi ya Mali ni Joliba. Kwa akawa anaanza kutupa lawama kwa Joliba, oh unajua, lakini hakuna, alifeli Jomo Cosmos. Baada ya kufeli Jomo Cosmos ndo akaibukia huko katika kikosi cha Yanga. Sasa imagine kwa nini kafeli South Africa? Muda mwingine hizi timu zinambeba mchezaji, especially kwenye maeneo kama goalkeeping, kwa sababu unakuta timu inafanya kazi kubwa eneo la, na hapa tulikuwa juzi kati hapa kulikuwa kuna mjadala wa ye na Ley Matampi.
Na mbele
Yaani hivi imagine Ley Matampi na miaka yake 35 wa Coast, anaingia kwenye mjadala na kipa ambaye ndo wa golden generation ya Yanga.
wa Coastal Union na Djigui Diarra namba moja.
Imagine hakuna kitu kama hicho. Pinpin Camara anakuwa first goalkeeper Tanzania kwa sasa. Hakuna mjadala mwingine.
Kwa hiyo unataka kuongezea kwamba Simba katika eneo la goalkeeping wameshiba, wameshona.
Tumeshiba kabisa kabisa. Tuna Ali Salim, tunamtengeneza bado Teru anakuja, umeelewa?
Ali Salim Katoro, Aisal Manula,
Aishi Manula amefanya pakubwa sana, amechukua ubingwa mara 4, umeelewa?
Ayub Lakred bado yupo,
Ayubu of course kuna rumors kwamba anasubiria mkataba wake uishe waweze kumrelease.
aondoke. Lakini kwa hiyo Pinpin Camara ni bora kuliko Djigui Diarra.
Ya ibaki kuwa hivyo, ibaki kuwa hivyo ndugu yangu.
Naam, ulikuwa nasi Simba Pro. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kujiunga na group letu la WhatsApp la Simba. Mimi ni Innocent Moshi, nilikuwa na mwenzangu Dullah the Heavyweight Dullah. Mpaka wakati mwingine, ni mimi mwanamichezo wako Ball Boy.